Huku kampeni za siku 16 dhidi ya dhuluma za kijinsia zikiendelea humu nchini na hata ulimwenguni kwa ujumla, wito umetolewa kwa serikali ya kitaifa pamoja na zile za kaunti kuangazia zaidi madhila dhidi ya wanawake kama tatizo la kijamii wala si wanawake pekee. Wakizungumza na wanahabari hapa jijini Nairobi, viongozi wa muungano wa maendeleo ya wanawake akiwemo mwenyekiti wake Rahab Muya na Gertrude Mongole walishtumu vikali mauaji ya wanawake wakitaka hatua kali za kisheria kuchukuliwa dhidi ya wanaoendeleza dhuluma hizo.
Nilipoanza kazi ilikuwa vigumu mwanamke kupata nafasi ya uongozi. Mimi nilikuwa naona wanaume ndio marais, wanaume ndio mawaziri, wanaume ndio regional commissioners, kila kitu ni wanaume wanaume. Sisi wanawake tulikuwa vibarua. Mambo yamebadilika na tumeona marais wengi. Tumemwona Ellen Johnson, tumemwona Joyce Banda, tumemwona Catherine yule wa Central Africa, na tunategemea tuwaone wanawake wengi. Unapokuja kwenye masuala ya kuuawa kwa wanawake, mimi ningeliweka kwenye upana wake ya kwamba ukatili wa kijinsia kwa wanawake. Kizazi cha sasa kinafanya vitu vingine mpaka unashangaa, unaendaje kumbaka mtoto wa miaka 2? Ni aibu. Huo ni ukatili wa kijinsia. Unaenda kumpiga mke wako mpaka anakufa, ama msichana mpenzi wako mpaka anakufa.
Rafiki yetu wa Namibia, last 2 days hatujalala. She's leading, so we are hoping tomorrow we'll be very excited tukipata hiyo kitu.